Jana usiku wapo mapumzikoni kwa siku ya leo na kuamua basi kuniagiza mimi kama mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga kwa niaba ya viongozi wetu wote na kamati ya utendaji kuja kucommunicate na wanachama wetu juu ambayo nitayasema. Cha kwanza, mkutano wetu wa leo ni kuwatambulisha washirika wetu kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Kama mnavyojua, kilele chetu cha wiki ya mwananchi kitakuwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 hapo Jumapili. Hivyo ni vema na tumekuwa na utaratibu huu wa kuwatambulisha washirika wetu ambao tunashirikiana nao kuelekea kwenye sherehe zetu za wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi tutaendelea na washirika wale wale, tukianza na mshirika wetu mkubwa kwa maana ya SportPesa ambao ndio mdhamini mkubwa wa club. Pia tutakuwa na Azam TV kama co-sponsor kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Tutaendelea kuwa na GSM Group kama mdhamini kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Pia tutaendelea kuwa na Air Tanzania kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Pia tutakuwa na Karimjee au Hero kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Pia tutakuwa na NIC kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Tutakuwa na kampuni nyingine inaitwa Silver General, hao ni wadhamini wetu, lakini nao watakuwa wadhamini wenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Na mwisho, kwa heshima pekee, tutakuwa na mdhamini mkuu wa wiki ya mwananchi kwa maana ya benki ya CRDB. Kwa hiyo hao ndio wadhamini au washirika wetu ambao tutaelekea nao kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Watakuwa in control ya shughuli nzima ya wiki ya mwananchi ambayo itafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini nitumie fursa hii kuwapa habari njema wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tumeongeza washirika wengine wawili ambao wanakuja kuongeza tija na monetary contribution kwenye sherehe zetu au shamra shamra zetu za wiki ya mwananchi. Mshirika wa kwanza ambao tumemwongeza ambao ni mpya kabisa ni benki ya Equity. Tumeingia makubaliano na benki ya Equity, lakini kutokana na nature ya mkataba wetu tumekubaliana kwamba hatuta disclose chochote kuhusu maudhui ya mkataba huo. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwatambua rasmi kama wadhamini na washirika wenza wa sherehe za wiki ya mwananchi ambazo zitafanyika kilele chake tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee pia nitumie fursa hii kutambulisha mshirika mwingine ambaye anaitwa GSM Beverage, naye atakuwa mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Sitaongea mengi kuhusu mdhamini huyu kwa sababu kulia kwangu yupo mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa makampuni yote ya GSM. Atakuja kuelezea kwa undani kuhusu makubaliano yetu na GSM Beverage. Cha nne, nichukue fursa hii kuwaomba sasa support wanachama wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Yanga, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF, Baraza la Michezo la Taifa, serikali kwa ujumla wake, jeshi la polisi, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kuisupport klabu ya Yanga kuelekea katika maadhimisho ya siku yake ya siku ya mwananchi ambayo kama tulivyosema itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa makampuni ya GSM Mr. Benson Mainya ili kusudi aweze kuhabarisha umma nini GSM Beverage inatuletea kuelekea wiki ya mwananchi, na huu mkataba wa udhamini ambao tunaingia utakuwaje na utakuwa na thamani gani. Nichukue fursa hii kukaribisha Mr. Benson, karibu sana.
Mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Benson Mahenya, ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya GSM. Kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, ninayo furaha kutangaza mahusiano mapya kati ya GSM Group na timu yetu pendwa ya Yanga. Kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, GSM Beverages ni kampuni mpya tanzu ya GSM Group. Hii kampuni imejikita katika kutengeneza vinywaji visivyo na kileo kama vile maji, soda, juices. Na kwa kuanzia tutaanza na maji na vinywaji vya soda. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza vuguvugu la udhamini katika timu yetu pendwa na ili kuiwezesha timu yetu ifanye mafanikio makubwa kama mlivyoona katika misimu iliyopita, tunaitakia heri timu ya Yanga endelee kufanya vizuri katika miaka ijayo. Udhamini huu wa GSM Beverages utakuwa wa miaka 5 na tunaahidi kutoa shilingi bilioni 1 kama nyongeza ya udhamini kutokea GSM Group of Companies, kwa sababu mnafahamu kwamba uko udhamini unaoendelea, lakini udhamini chini ya kampuni tanzu ya GSM Beverage Limited utakuwa miaka 5, nao una thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania.
Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena nitambue uwepo wa dada yangu Sabrina Msuya ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa, lakini pia kushoto kwangu yupo Trans Amplink ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko SportPesa. Leo hii wameamua kuja kujumuika na sisi klabu ya Yanga kama mdhamini mkuu kuja kuwahabarisha sasa nini wamekiandaa kwa ajili ya wananchi kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha dada yangu Sabrina Msuya ili awahabarishe rasmi ni nini kama SportPesa wametuandalia kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Dada yangu Sabrina, karibu sana.
Habari za asubuhi. Moja kwa moja ningependa kuanza na kuwashukuru kwa uwepo wenu hapa, lakini vile vile Simon nakushukuru sana kwa mwaliko huu pamoja na uongozi mzima wa Yanga. Leo tupo hapa sisi tukiwa kama wadhamini wakuu wa SportPesa Wiki ya Mwananchi, tukiwa na taarifa juu ya ushiriki wetu. Tumekuwa tuki sponsor timu ya Yanga kwa muda wa zaidi ya miaka 7, lakini vile vile tulikuwa tukishiriki katika matamasha mbalimbali yanayohusiana na timu na klabu kwa ujumla. Kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, tukiwa kama SportPesa tunatarajia kushiriki katika zoezi zima la usafi ambalo litakalofanyika siku ya Jumatano. Kwa hiyo kama SportPesa tukiwa na wafanyakazi wenzetu na uongozi mzima wa Yanga na mashabiki wa timu ya Yanga, tutakuwa pamoja katika kufanya juhudi za usafi pale hospitali ya taifa Temeke, lakini vile vile tutashiriki katika jogging na supu ambayo itaenda kwa jina la SportPesa Supu Day. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha mashabiki wa Yanga kushiriki vilivyo katika SportPesa Supu Day, lakini asubuhi tukutane kupasha misuli, kutembea kidogo. Baada ya hapo itafuatiwa na zoezi la supu. Mwisho kabisa, ningependa kuwakaribisha mashabiki wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi katika kilele cha siku ya Mwananchi tarehe 4 mwezi wa 8 pale Taifa. Tujitokeze kwa wingi tukiwa na jezi zetu. Sitoongea zaidi kuhusu SportPesa tumewaandalia zawadi gani. Ningependa kumkaribisha mwenye kitengo chake, mkuu wa kitengo cha masoko, aweze kumalizia hilo. Asante sana.